Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mandazi ya nazi. Kwenye bakuli au mashine yako weka unga kilo 1. Weka sukari, iliki za mbegu, baking powder, hamira, kisha weka iliki ya unga. Weka mayai, weka na tui la nazi. Kisha chomeka hiyo hook, anza kukanda kama unatumia mashine au unaweza kukanda kwa kutumia mkono na bado ukapata mandazi mazuri tu. Changanya kwa spidi ndogo huku ukiweka tui jepesi la nazi. Hakikisha unapata donge. Nimeweka tui jepesi kwa sababu tui zito nilishaliweka mwanzo. Nilitumia cream ya nazi. Na sio lazima utumie tui jepesi, unaweza ukatumia zito tu. Kanda kwa dakika 3, kisha weka mafuta. Mimi nimeweka bata, ila sio lazima utumie bata, unaweza kutumia mafuta ya kawaida tu na bado ukapata mandazi mazuri. Ukishaweka bata au mafuta yoyote, kanda mpaka mafuta yako yachanganyikane na unga vizuri. Kanda kwa muda wa dakika 5 kama unatumia mashine, unga wako utakuwa tayari. Hakikisha unga unati kwenye mkono. Toa donge lako, weka kwenye chombo ulichokipaka mafuta. Acha uumuke. Acha uumuke uwe mara mbili ya ulivyouweka. Unga unawahi kuumuka kutokana na mazingira uliopo. Ukiuweka sehemu ya joto utaumuka zaidi haraka, na ukiuweka sehemu yenye baridi utaumuka lakini kwa taratibu. Toa, weka unga pembeni, kanda utoe hewa, kisha kata. Unakata ili upate donge la kusukuma. Tengeneza donge lako vizuri, nyunyuzia unga kiasi, kisha anza kusukuma. Hakikisha unasukuma sio chapati nyembamba sana na wala sio nene sana. Ukimaliza kusukuma, kata mistari, kisha kata maandazi yako kwa shape unayotaka. Fanya kama video inavyoonyesha. Ukishamaliza kukata, panga maandazi yako vizuri, yaache kwa muda wa dakika 10. Panga vizuri kabisa na utaanza kuchoma ulioanza kuyapanga ya kwanza, kwa sababu unavyoacha maandazi ndio yanaendelea kuumuka. Rudia kusukuma donge lililobaki. Fata kama hatua zile zile ambazo umekata donge la kwanza. Pia maandazi mazuri sio lazima uwe na mashine ya kukandia unga. Unaweza ukakandia mkono kama kawaida na ukapata maandazi mazuri sana sana. Pia nashauri ukishakata maandazi ukayapanga, usiyaache yaumuke sana. Yaache dakika 10 tu. Injika sufuria au kikaangio jikoni, weka mafuta. Yakipata moto, weka maandazi. Maandazi yakizama, yakianza kuibuka juu, hakikisha unageuza, kwa sababu ukiacha yatajaa hewa na yatapasuka. Hapo maandazi yangu yako tayari kugeuza. Mimi napenda kugeuza maandazi kila baada ya sekunde 30. Hii inanisaidia kupata rangi moja kwenye maandazi Na pia yanaiva taratibu kwa moto wa wastani. Usitumie moto mkali kwa sababu mandazi yatababuka na hayataiva. Mandazi yangu hayo yanaendelea kuiva vizuri. Nageuza. Kuna niliyoweka mwanzo na niliyoweka katikati, lakini nageuza ili yote yapate rangi moja. Hapo mandazi yapo tayari, kisha epua. Yaweke kwenye tishu. Mandazi yetu ndiyo haya hapo, ni malaini. Hata ukiona ninakata mandazi ni malaini sana na ni matamu na limejaa vizuri. Kuna video nyingine nilionyesha jinsi ya kupika mandazi ya biashara, lakini nilitumia maziwa. Unaweza ukatumia maji pia na bado ukapata matokeo mazuri sana. Asanteni kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe. Karibuni sana kwenye channel yangu wageni.